Ugonjwa wa COVID-19 umeendelea kuitikisa dunia, kila nchi ikihakikisha inajiweka tayari kupambana na virusi vya ugonjwa huo ambao umeshaharimu maisha ya watu wengi katika mataifa mbalimbali duniani. Hapa Zanzibar napo, kamati ya ustawi jamii ya Baraza la Wawakilishi imetembelea maeneo yaliyotengwa kwa wale watakaobainika kuwa na virusi vya korona, ambapo Waziri wa Afya Hamad Rashid analazimika kutolea ufafanuzi juu ya taarifa za uwepo wa raia wawili wa kigeni wa Ujerumani walioingia nchini tangu juzi visiwani Zanzibar kuwa tayari wana maambukizi ya virusi vya korona.
Hizi rumors ziko kwanza ni kweli tunao suspect wawili, tunawashughulikia. Taarifa zitakapokamilika tutawaambia wananchi hali ikoje. Lakini kwa sasa hivi hatuna mgonjwa ambaye ni confirmed kwamba ni mgonjwa, hatuna. Wamekwenda pale Global kupata treatment, lakini ikaonekana wana tatizo hilo, wakatuita sisi kama na wataalamu wetu, tukaenda tukachukua vipimo, tunavishughulikia vipimo, vitakuwa kwa tayari wananchi tutaarifu.
Aidha, amefahamisha kuwa serikali itatoa taarifa rasmi baada ya kupata majibu ya vipimo na kusema kuwa kesi hiyo si kesi ya kwanza, kwani wamepokea kesi nyingi, lakini wakishamaliza kuzichunguza wanakuta hakuna mtu mwenye virusi vya korona.
Nataka niwaondoshe wananchi wasiwasi. Hakuna jambo ambalo serikali itaficha. Kile ambacho kinatokea tutawaeleza wananchi. Tunachowaomba wasichukue rumors. Na ndio maana tumekuwa tayari sisi tunapopigiwa simu kuulizwa kwamba tumejitayarisha kujipanga kutoa taarifa rasmi kwa wananchi.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume ni moja ya njia kuu ya kupita wageni kutoka mataifa mbalimbali, ambapo kamati ya ustawi wa jamii ya Baraza la Wawakilishi imeamua kufanya ziara maalum kujionea hali halisi.
Tumekwenda bandarini, kuna changamoto kwa kiasi fulani kuhusiana na swala zima la utayari au ule utayarishaji au kuweza kuhimili yale mambo yakitokezea kwa wageni. Lakini ndio maana awali nikasema kwa ni changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona na tayari wizara wameona na wao, kwa sababu tuko na waziri katika ziara yetu na nina imani watazifanyia kazi.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya Zanzibar imeamua kutenga eneo maalum lililopo hapa Kidimni kwa ajili ya kuwekwa watu wenye dalili ya virusi vya korona endapo watabainika hapa nchini. Kutoka Kidimni, wilaya ya Kati Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.